Mmoja katika wataalamu anasema zurtu fi biladi lmuslimina, nimetembelea katika miji ya Waislamu, fawajadtuhum, nikawakuta Waislamu wanaishi bighairi islamin, pasina Uislamu, hawana mafunzo ya Uislamu. Wazurtu fi biladi alkufri, na nikatembelea katika miji ya kikafiri, fawajadtu alkafirina, nikawakuta makafiri. Fawajadtuhum, nikakuta biislamin, wana mafunzo ya Kiislamu pasina kuwa wao ni Waislamu. Hakadha mmoja katika wanamuziki nakaandika mpaka kitabu, anaeleza mimi nilikuwa ni mwanamuziki ambaye mkubwa sana, maarufu sana, kwa sababu nyumbani kwetu kwa hakika tulikuwa tuko maskini sana. Mzazi wangu akanitafutia chombo cha kutandikia muziki vizuri, nikawa natembea nikajifundisha namna kuweza kuwavuta watu katika wimbo, nikawa ni bingwa kabisa. Hapo mali zikawa zinanijia kwa wingi, wanawake kwa wingi, nachagua ninaitaka mimi mwenyewe. Hakadha ilifikia wakati mimi nikapata ugonjwa kabisa, nikalazwa hospital. Mmoja miongoni mwa masiku najikuta kwenye kitanda, mara mwili sio, mara unakuja ndio pale. Nikavuta mawazo hapa, bila shaka yuko mfanyaji wa haya, naye ni Allahu aloniumba mimi. Hapo ilibidi baada ya kutoka tu mustashifa, ilibidi mimi hapo nikubali kusilimu, lakini nikasema hapa simfati muislamu yoyote, nitatafuta vitabu vya Kiislamu nisome, hasa Uislamu ndo kitu gani, maana sifahamu dini nyingine zaidi ya ukafiri. Nikawa natafuta vitabu vya Kiislamu nasoma mimi, nakuta mafunzo ya Kiislamu, nakuta sifa za Uislamu, nakuta mle sifa za Nabii Muhammad, jinsi ya binadamu anavyotakiwa awe, nakutia mle mafunzo. Basi nikaja nikakubali mimi kusilimu kabisa kabisa, pasina kuwatizama Waislamu. Hakadha nikawa kwa siku nasali swala mbili, nikaendelea na hali hiyo, nikaona hapatoshi, ngoja kwanza nitembelee katika maeneo matukufu. Nikaenda zangu Baitul Maqdis, nikaenda zangu Masjidil Haram pale Makka. Bas katika ziara zangu za kuhiji nilikuja kumuuliza mmoja katika Waislamu, hivi kwa siku mtu anatakiwa kuswali sala ngapi? Akanijibu natakiwa kusali swala tano kwa siku. Alimradi nikaendelea hivyo na kusoma vitabu vya Kiislamu mpaka sasa akawa yeye ni shekhi kabisa, wala huwezi kuamini. Akahifadhi Qur'ani al-Karim, akaacha yote aliyonayo katika maovu. Hakadha basi, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Sababu ya kuwa mtu hapewi ufahamu wa kuweza tangu alipokuwa mtoto mpaka sasa hivi pengine ana miaka 20, 50, Qur'an haijui na mambo mambo. Sasa mpishe mtu kusalisha hapa, hapo ndo utayaona ya kupwa na ya kujaa. Utatamani uondoke katika swala kabisa kabisa kutokana na Qur'an inavyosoma vibaya, inavyoharibiwa. Tayib, anaondoa Mwenyezi Mungu ufahamu. In tadabbaru, hata kama aseme wakitaka mtu pahala aizingatie aumize kichwa, haikai, kwa sababu bado hujamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim ay raja'u kafirina, walirudi walirejea kwenye ukafiri, wakawa ni makafiri. Binifaqihim, kwa sababu ya unafiki walionao, hawakumkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, walimdanganya. Min ba'di ma tabayyana lahum alhuda, ay ba'da ma tabayyana lahum, walirudi katika ukafiri baada ya kubainikiwa wao, baada ya kubainikiwa wao sidqur rasul, baada ya kubainikiwa na ukweli wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walipombaini kwamba huyu ni mtume wa kweli, wakarudi katika ukafiri. Sasa walidhani labda pengine anaweza kwenda mtume huyo kwa matakwa yao wanavyotaka wao. Wasihatu dinihi, na baada ya kupata ukweli Na kusihi kwa dini yake Muhammad aliyokuja nayo, bilhujaji walbarahin, kwa hoja na burhani za wazi. Wao hapo sasa wakarudi katika ukafiri, wakatoka katika Uislamu. Ila ukiwaona utaona kama ni Waislamu, lakini katika zao haziko kabisa kwenye Uislamu. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, ay zayyana lahum ash-shaytanu nifaqahum, shetani amewapambia unafiki wao, wa amla lahum, na akawapuruzia muda akawapa matumaini, wa a'addahum, na akawaahidi bituli al-umri, kwamba wao watapata umri mrefu kabisa, kwa hiyo waendelee na maovu walionayo. Wamannahum, na akawapa matumaini hayo marefu kabisa. Dhalika biannahum qalu lilladhina karihu, ay dhalika alidlalu, sababu ya kupotea hao. Sababu gani? Bisababi qawlihim, sababu iliyosababisha wao wapotee, Mwenyezi Mungu akawazamisha katika upotevu zaidi kwa sababu ya tamko lao, lilladhina karihu, kuambia wale ambao wamechukia, ma anzala Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha, wa humul mushrikuna, walizungumza na washirikina hao bana makafiri. Wakamwambiaje? Sanuti'ukum fi ba'd al-amri, ay bi anna, kwamba sisi nataawanu ma'akum, tutasaidiana pamoja na nyinyi. Haya mambo wenyewe kikao cha siri, wamekaa na washirikina, wamekaa na makafiri wanafiki. Baadhi ya wakati wanakwenda kusikiliza mawaidha kwa Mtume kama tulivyopita nyuma, wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indik qalu madha qala anifa. Ndio hama bwana, wanakuja baadhi ya wakati kusikiliza habari kwa kwa Muhammad mpaka wanapotoka husema ndo kasema nini yule fulani. Basi hawa walikaa pahala wakasema kuambia washirikina, bi annana, ya kwamba sisi nataawanu ma'akum, tutasaidiana pamoja na nyinyi, ala adawati rasul, juu ya kumpiga vita na kumfanyia uadui mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Huku wanakwenda baadhi ya wakati kusikiliza habari kwake. Jamani, changieni hapa, kuna hichi na hichi. Nabii Muhammad anahisi kwamba kuna grupu la mkubali, kumbe wengine sio. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika msikiti, katika madrasa wanatokea watu wa namna kama hiyo. Katika msikiti wote wale, msikiti wote ule, basi wanapatikana watu wa namna kama hiyo. Si kwamba japo lote ila anaposoma adhana laingia msikitini na kusali ukasema kwamba hawa wanamkubali sana Mwenyezi Mungu wao. Hapana. Nataawanu maakum, wanasema tasaidiana pamoja na nyinyi makafiri, ala adawati rasuli, juu ya kumpiga vita, kumfanyia wadui mtume, wa bitathbiti almu'minina, na kuwatia uzito waumini, ala jihadi, kwamba wasende katika jihadi. Tawatia uzito, tawatia maneno ya kuwavunja moyo. Wa kana dhalika, na jambo hilo kwa hakika lilikuwa sirran minhum, hicho ni kikao cha siri. Wamekaa wanafiki na washirikina na makafiri, wanapanga mipango hiyo ya kwamba tutasaidiana nyinyi hapa mpaka Muhammad tumuondoe hapa, tumzidi kwa nguvu hapa, na tutawazuia hawa ambao wanamsapoti katika umini, tutawatia uvivu hawa. Wakija kwamba anataka msaada kwetu, tutawazuia, hatutowapa msaada huo. Basi la jaharatan, si mambo hayo yanapangwa siri, sio dhahiri kabisa kabisa. Fa adhharahu Allahu lirasulihi, lakin Mwenyezi Mungu alladhi a'lamu bi'adaikum, ambaye anawajua maadui zenu, atla'ahu ar-rasul, jambo hilo akamuonyesha mtume wake. Yadribuna wujuhahum adbarahum, ay bimaqami' min hadidi, hawa watakuwa wanapigwa manyundo ya chuma kabisa kabisa. Yadribuna wujuhahum, Malaika watakuwa wanapiga watu hawa wanafiki na washirikina wakati wanakufa, hawajafika kaburini bado. Ile mtu anakufa yuko kitandani, unauguza kabisa kabisa, na pengine pale Suratul Fatiha isomwe pale, pengine Yasini isomwe pale kwa ajili ya kukumbusha tauhidi, lakini si yeye anakula viboko, anapigwa na malaika kabisa kabisa, na nyundo. Malaika amekamata nyundo, anamtandika kwenye uso wake. Wa dhuhurihim wa dhuhurahum, na wanapiga kabisa kwenye migongo yao watu wanafiki. Hii ndio adabu yao wakati wa kutolewa roho. Kwa habari kama hizi, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum, haijafika muda kwa wale ambao walioamini kunyenyekea nyoyo zao lidhikrillahi, kwa kule kutajwa Mwenyezi Mungu. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wala wasiwe kama wale ambao wamepewa kitabu huko nyuma. Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Vitu kama hivi kwa hakika mtu anatakiwa asisimke kabisa kabisa, asije kuwa na chembe ya unafiki wakati wa kutolewa roho akapata kipigo kama hichi ambacho wanapigwa hawa wanafiki na makafiri au washirikina wakati wa kufa. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah, dhalika ay at-tawaffi, kufishwa kwa namna kama hiyo. At-tawaffi ala hadhihi al-hala, mtu kuondolewa duniani, kutolewa roho kwake kwa namna kama hii, huku anapigwa. Almadhkura, hali ambayo imetajwa, min ad-darbi ala alwujuhi, katika kupigwa mtu usoni, huku ana uchungu wa kufa, ana maumivu ya kufa, lakini bado malaika na wao wanamtandika kabisa kwenye uso wake. Kwa hivyo ana maumivu mara mbili, ana maumivu ya kutoka roho, lakini ana maumivu ya kutandikwa mtu kwenye uso wake, kipigo kama hichi, wadhuhur, na kupigwa kwenye mgongo wake mtu, kipigo kama hichi anakipata bisababi ittibaihim, kwa sababu ya kufuata kwao watu hawa. Ma askhata Allah, yale yanayomkasirisha Allahu tabaraka wa taala, mina shirki, katika mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wao ndo waliokubali kuwafuata. Utamkuta Muislamu kabisa kabisa hapo alipo ana bangili la shaba, analitegemea kwamba hili linamuondolea hasadi, linamuondolea nuksi, linamuondolea kijicho, linamtafutia, linampa sababu ya kupata riski, au pengine ana pete ya bluu na rangi ya ramazau ameweka kwenye mkono wake, anaitakidi kwamba hizi tajlibu lahu almanfaa, zinamletea manfaa fulani, watadfa'u anhu ad-darara, na zinamuondolea madhara. Basi akiwa na itikadi kama hiyo, mtu ndo amekwenda na maji, atakumbana wakati wa kufa na kizaazaa cha kipigo kama hichi ambacho wanapigwa wale ambao wanafiki na washirikina ambao ittabau ma askhata Allah, walifuata yale ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Nini? Mina shirki, jambo la ushirikina kwanza, wal maasi, na mambo ya maasi. Hawa ndiyo aliyofuata. Basi wakati mtu anatoka roho pale, ama kwa hakika anapata kipigo cha hali ya juu. Wakarihu ridwanahu, ay wakachukia ma yuridhihi taala, yale mambo ambayo yanamridhisha Allahu min at-tauhidi, katika kumpekesha Mwenyezi Mungu. Walichukia sana mtu ile kusema kwamba mimi hapa siendi kwa tatizo lilonifika hili, siendi kwa mganga yoyote, ila nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitamuomba Allahu tabaraka wa Ta'ala. Basi ile mtu anachukia, basi tena anakwambia sasa utajijua mwenyewe. Kila kitu wewe tauhidi tauhidi. Wakati mwingine uende watu wanafanya ushirikina huko, watu wanazika mizizi kwenye maduka yao, watu wanafanya ushirikina, halafu wamekaa tu na huku wanaitakidi kwamba tena anambizana hasa Yasini kinga, lakini na mbio uwe nazo. Huo ni msemo uliokuwa mbaya sana. Maana yake nini? Maana yake umtegemee Mwenyezi Mungu na muomba yeye, lakini na pembeni uwe na kitu fulani hivi. Allah peke yake maana yake hatoshi.
Hii ni itikadi ya wengi katika binadamu ambao hususan ni wanafiki wasiomkubali Mwenyezi Mungu vizuri. Basi ma yuridhihi ta'ala, walichukia kabisa yale ambayo anamridhisha Allah min at-tauhidi, katika jambo la tauhidi, wa al-amali salihi, na matendo yaliyokuwa mazuri. Fa ahbata a'malahum, ay abtalaha, Mwenyezi Mungu matendo ya watu wa namna kama hii, washirikina na wanafiki, ameyaporomosha, ameyabatilisha. Falam yahsilu minha, hawakupata kabisa katika matendo hayo, ala thawabin hasan, malipo yaliyokuwa mazuri baada ya kuondoka duniani. Wal maana alayati, na maana kiujumla, ma zala asiyaqu, hajaacha marejeo ya aya hizo au sura hiyo, fi ta'dibi almunafiqina, bado inaelezea katika kuwafundisha adabu wale ambao wanafiki wenye sifa ya ubabaishaji kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Biaibihim, kwa aibu yao walionayo, wal inkari alaihim, na kuweza kuanza kuwafedhehesha na kupinga juu yao, watahdidihim, na kuwatisha wanafiki hao, la'allahum yarji'una, labda huenda wakarudi. Idh haluhum kahali almushrikina, kwa sababu hali yao ni sawa sawa na hali ya washirikina. Mnafiki bana, ibada zake ni sawa sawa na mtu ambaye mshirikina, halipi kitu. Hata kama hatapauka masauti kabisa kabisa, kae mbele usalishe watu hapa, lakini halipi, kwa maana halipi kabisa. Na hao wako wengi sana, hususan katika maeneo mashamba, utamkuta imamu mshirikina kabisa kabisa, mwanga kabisa, mchawi hakadha, munafiki. Ingawa hapa wameguswa hususan pale Maka, lakini hili jambo kwa hakika linagusa watu wote. Faqala ta'ala, akasema Allahu, afala yatadabbaruna alquran. Ameweka alama hii ya kushangaa kabisa, kustaajabu, harfu ya kuulizia kutokana sui amalihim bilqurani alkarim, kutokana na ubaya wa matendo yao kuifanyia Qurani iliyotukufu, wa iradihim, na kudharau kwao Qurani hiyo, na kudharau kwao wanafiki hao na washirikina, an samaihi, kuto kuisikiliza Qurani hiyo, bal ala qulubihim, bal kwenye nyoyo zao, aqfalun, kuna makafuli. Anaelezea Mola wetu anasema, afala tadabbaruna alqur'ana, anauliza ma lahum, wana nini watu hawa, wana nini wanafiki, wana nini binadamu? Aghafilu, hivyo wameghafilika kiasi hichi. Falam yatadabbaru alqur'ana, hawakuizingatia kabisa kabisa Qur'ani alkarim. Ila akitoka tu mtu msikitini, basi amtambui tena Mwenyezi Mungu, hapo anamwangalia msanii anaenda vipi katika muziki, anaangalia watu waovu kabisa kabisa kwenye nyumba yake ndo amejaa kabisa kabisa, anawasikiliza hao, ili mradi Qur'ani Mwenyezi Mungu haisikilizwi, haitambuliki. Ai falam yatafakkaru fi, watu wanaposikiliza Qur'ani hawakufikiria kabisa yaliyomo. Fayarifu alhaqa min albatili walhuda, wakaweza kujua haki na katika batil na uongofu, min ad-dalali, kutokana na upotevu, wakaweza kujua kwamba uongofu ni huu ambao umepukana na kabisa na upotevu. Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani nazala libayani dhalika, Qur'ani kwa hakika imeteremka kwa ajili ya kuja kubainisha upotevu na uongofu, na Qur'ani imekuja kubainisha haki na batil, ndiyo kazi yake Qur'ani al-Karim. Am ala qulubin aqfaluha, ay bal ala qulubin lahum, bal kwenye nyoyo za watu hawa aqfaluha, kuna makufuli. Ndiyo Qur'ani haipenyi kwenye moyo wa mtu kabisa kabisa, Mwenyezi Mungu anaizuia, haipenyi kabisa. Ndio maana unamkuta mtu habadiliki kabisa kabisa, yuko hivyo hivyo, Hajulikani kwamba yeye labda pengine ni Muislamu au sio Muislamu, yupo yupo tu, hakuna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba yeye labda ni muwahidun billahi, hakuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba yeye ni mu'min. Hana tofauti kabisa kabisa, umbile lake alivyo, kidevu chake kilivyo, nguo zake anazovaa, hana tofauti na Joni. Ai aqfala Allahu, Mwenyezi Mungu amepiga makufuli, ametia makufuli ala qulubihim, kwenye nyoyo zao. Fala yaqiluna ma anzala Allah, hawafahamu kabisa yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi, kwenye kitabu chake, min almawaidhi, katika mawaidha mbalimbali, walibar, na mazingatio, walhujaji, na hoja za wazi, waladillati, na dalili za wazi, walbarahin, na burhani za wazi, hatta yakuna Allahu huwa alladhi, mpaka awe yeye Allahu ndi ambaye yaftahu tilka alaqfala, anafungua Mwenyezi Mungu hayo makufuli. Mpaka umkubali Mwenyezi Mungu ndiyo atafungua kufuli alilolifunga kwenye moyo wako. Hapo sasa ndo utakuwa likileta jambo lolote la sheria uko tayari kulipokea mja. Ikiwa utaletewa mawaidha utakuwa tayari kuyapokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa alladhi yaftahu, ndiye ambaye anafungua tilka alaqfala, hayo makufuli ambayo kayafunga katika baadhi ya nyoyo za binadamu. Unapokuwa munafik, unapokuwa mshirikina, basi utakubali kabisa kabisa kukichukua kitabu cha Qur'an al-Karim ukenda ukakimimini ya mkojo kabisa, utakuwa tayari hivyo. Utakuwa tayari kukichukua kitabu cha Mwenyezi Mungu ukakisukumiza jaani kabisa, jaani kwenye kitakataka, utakuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashafunga kufuli kwenye moyo wako, kalipiga loki. Na ukisema kwamba utubie, umkubali Mwenyezi Mungu, naam, yaftahu, anafungua Mwenyezi Mungu huyo tilka al-aqfala, hayo makufuli. Fallahu ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye aliye mtukufu, yakfilu, anatia makufuli nyoyo za watu, wayaftahu, na anazifungua. Ikafikia wakati mtu akasema kwamba maovu basi, unafiki basi, ushirikina basi, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kuzifungua kufuli hizo. Unakuwa tayari huyo unalemaa katika mambo ya ibada, unatenda ulimi wako kutaja mambo ya mipira, wasanii, ulimi wako utakuwa tayari kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi, jioni, unapotaka kulala, lazima kubali, lazima umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipita mchana kucha, basi ukubali kabisa ulimi wako, masaa mangapi yamepita mimi sijamtaja Mwenyezi Mungu. Hukubali, lazima unamtaja. Wayaftahu, na Mwenyezi Mungu anazifungua nyoyo hizo hasba sunani lahu, kwa mujibu, kwa mnasaba wa mwenendo wake Mwenyezi Mungu uko hivyo. Fi dhalika, katika jambo hilo, waqad dhakarna hadha marati, Sheikh anasema na haya mambo kwa hakika tumetaja mara kwa mara, mara nyingi, fi bayani lhidayati wadalal, katika kubainishiwa mtu uongofu, ila kuelekeza kwamba wewe pita hapa na Mola wake, na kukatazwa kwamba usipite huku katika njia ya upotevu. Haya kwa hakika tumekusha kubainisha ile Mwenyezi Mungu kukuelekeza katika mambo ya kheri ni kwamba moyo wako umekubali. Na ukiona kwamba unazama kwenye maovu, ukitangaziwa kwamba kutakuwa mpira pahala fulani, ukawa ndo wa kwanza, hata kama kutakuwa na kiingilio cha bei gani utakuwa tayari, basi huyo Mwenyezi Mungu anakukataa kabisa. Hakadha innal ladhina irtaddu ala adbarihim ay raja'u ila al-kufri, hakika wale ambao wametoka katika Uislamu kwa nyoyo zao wakenda katika ukafiri, biqulubihim, kwa nyoyo zao, duna alsinatihim, pasina kutamka kwa ulimi. Kwa ulimi unaona kwamba ni Waislamu kabisa, Kwa ndimi zao, lakini nyoyo zao zimekwenda katika ukafiri. Wa humul munafiquna, na wao ni wanafiki. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya wao kubainikiwa kwamba una uongofu nao ni kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usahihi wa dini alokuja nayo. Basi hawa watu kwa hakika shetani amewapambia. Leo ukijiona kwamba wewe fikra zako zote ukitoka msikitini tu, leo tutawashinda nyinyi, leo tutafunga nyinyi, hapa jua kwamba shetani anakupeleka katika upotevu. Humkumbuki Allah, unamkumbuka Simba na Yanga, kitu gani wasanii, msanii fulani bwana kwa mara hii amelipwa kiasi fulani na nyimbo aliyotoa mpya kabisa, mimi siipata bado, naitafuta, lazima niipate mimi, hakadha. Basi jua kwamba ashaitanu, watu hawa shetani sawala lahum, amewapambia huko, amewafurahisha, amewaburudisha kabisa kabisa, ameyapamba mambo yao kawapeleka huko. Wa amla lahum, na akawapa matumaini, akawapa kwamba muda huko, na Mwenyezi Mungu anawatupa kabisa kabisa, na anafunga kabisa, anazifunga nyoyo zao kuzifunga makufuli wasitambue haki. Inafikia wakati Mwenyezi Mungu anakukataa, hakutaki. Hata kama unaingia msikitini unaswali, hata kama unafunga, lakini hufikia wakati Mwenyezi Mungu anakufunga, hakukubali, anakukataa kabisa. Tuwache hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.